Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaana bikitabika ash-shamsi fi duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha wa man tamassaka bihima aasha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Amma ba'd, usikum awalan bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Tayyib. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote tupeleke shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kama inavyostahiki kuhusia nafsi yangu katika sala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani mafanikio ya mwanadamu hapa duniani na milele kesho akhira yanapatikana ndani ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nako ni kule kujiepusha mwanadamu na yale yote ambayo kwa Allah na mtume wake wameyakataza na kuyafuata yale ambayo Allah na mtume wake wameamrisha watu wayafanye. Ama maudhui yetu katika kipindi hichi ni yale yale maudhui ambayo yanafungamana ndani ya masala mazima ya Ramadhani. Tukiwa leo baadhi yetu wapo ndani ya mwezi 6, baadhi yetu wapo ndani ya mwezi 5 Ramadhani, imekuwa ni muhimu kuhusiana na yale mambo yanayofungamana na Ramadhani katika masala mazima ya kushajihishana watu kufanya mambo ya khairati na kujiepusha na mambo ya shari, mambo machafu, lakini pia vile vile kuichukulia Ramadhani kwamba ndiyo chuo kimekuja kuwafundisha watu cha Mungu, kwa sababu mwanadamu hawezi kutukuka katika maisha ya duniani na maisha ya akhera isipokuwa lazima awe na uchamungu, na uchamungu ndiyo kinga ya mwanadamu kutokana na aina mbalimbali ya matatizo hapa duniani na milele kesho akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'an tukufu, amewahutubia waja wake waumini, kwa sababu waumini wao ndio wenye kunufaika na yale maamrisho ya Mola wao, na asiyekuwa muumini hanufaiki. Allah akasema kwamba mfano wale ambao waliokufuru, ukiwaamrisha katika masala mema na ukawakataza masala mabaya, kamathali man yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa, ni kama mfano wa yule mtu ambaye anakipigia sauti kile ambacho la yasma'u, hakisikii, illa duaa, isipokuwa makelele tu, wa nidaa, na wito. Ni sawa na mnyama. Mnyama yeye unapomwambia njoo, yeye husikia kelele tu, hafahamu kama njoo. Lakini wanidaan, na husikia wito wa bwana wake pale ambapo kuwa bwana kamzoesha mnyama wake kwamba akimwita anampigia miluzi kama mbwa na wengineo. Ukiwafanyia tu piu, hufahamu kwamba huu ni wito wa bwana wangu, huenda. Kwa ndio mfano wa makafiri katika hii dini, ndio mfano wa makafiri katika mawaidha. Wao hawafahamu wala hawazinduki wala hawaachani na maasi na kila aina ya mambo ya haramu pale ambapo wanapoelekezwa yale mambo ya khairati na wanapokumbushwa katika masala mema juu ya Mola wao, isipokuwa huona kama kwamba ni makelele tu. Lakini watu wema wacha Mungu wao ndio wenye kunufaika, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka ya unida wa ha utambihi kuonyesha kwamba zindukeni, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, pamefaradhishwa juu yenu kufunga Ramadhani. Sigha ya kitendo Imekuja kwa fi'lu madhi mabniyu lilmajhuli, alfi'lu alladhi lam yusamma fa'iluhu litahqiqi wuqu'ihi, kwa ajili kama ni uhakika kwamba jambo hili lilitokezea, khitabu mbele inakuja. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama palivyofaradhishwa juu ya wale ambao waliopita kabla yenu. Kwa nini khitabu ije hivi? Ni kwamba jambo hili ni jambo la uhakika kwamba kabla yetu sisi umati wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walikuwepo nyumati nyingi huko mwanzo, akina Hudi, Salehe, Nuhu, Musa, Isa, wote hawa walifaradhishiwa kuifunga Ramadhani. Kwa hiyo si uonevu kwetu sisi umati wa Muhammadi kuletewa funga 30 tukaona kwamba labda sisi tu ndo tuliokuwa hatupendwi, tumekuwa na njaa siku 30 nzima au siku 29, kwa nini wengine hawakupewa hizi? Sisi tu ndo hatupendwi, tukaambiwa tuache kula kuanzia tu kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Hili ni jambo ambalo haliko hivyo, bali kiuhakika kabisa Allah anasema katika maneno matukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kwa sababu waumini wao ndio wenye kunufaika na ukumbusho na wasiokuwa waumini hawanufaiki na ukumbusho. Na Allah anakiri kwa kusema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha Muhammad, hakika ya ukumbusho unawafaa waumini, kwa sababu wao ndio wenye sifa za kusikia usikivu wa ndani, wenye uoni na wenye mioyo yenye kuzingatia. Kwa hiyo kumbusha Muhammad, hakika ukumbusho utawafaa waumini. Kwa hiyo tunakumbushwa hapa ya kwamba kutiba alaikumus siyamu, pamefaradhishwa juu yenu funga ya Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama palivyofaradhishwa juu ya waliopita kabla yenu, lengo la'allakum tattaqun, ili mupate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo ndio lengo la funga, kwamba funga inawachunga watu wawe na takwa, ucha Mungu. Na neno takwa lina maana pana sana. Mmoja katika maana yake ni alwiqayatu wasatru, ni kinga na stara. Kwa sababu ucha Mungu unamhifadhi mtu kutokana na moto, unamhifadhi mtu kutokana na maasi. Kwa hiyo mtu anapokuwa mcha Mungu hujihifadhi kutokana na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na kule atakapojiepusha na kumwasi Allah ndiyo anajihalalishia yeye kwenda kuingia peponi na kunusurika na moto. Hiyo ilikuwa ni aya inayofahamisha namna ya ufaradhi wa funga ya Ramadhani, kwamba pasije pakachukuliwa kwamba funga ya Ramadhani ni funga ya sunna, bali hii ni funga ya faradhi, ni wajib juu ya kila Muislamu balighun aqilun, aliyefikiwa na baligh tena mwenye akili timamu, kuifunga Ramadhani siku 30 au siku 29. Na yoyote ambaye kuwa hatoifunga Ramadhani kwa udhuru, imma kwa maradhi yaliyokuwa amemchomozea ndani ya Ramadhani, au kwa kupatwa na yale mambo ambayo ni desturi kwa kila mwezi mtu humpata, au kwa kujifungua na mengineyo katika mambo kama hayo, ni wajibu wake aje ailipe Ramadhani baada ya kumalizika zile siku ambazo yeye alikaa ikawa hafungi. Na kama alikuwa ni mgonjwa, ugonjwa ambao unategemewa kuja kupona baada yake, basi pia vile vile mtu huyu atalazimika aje afunge baada ya kumaliza kupona ugonjwa wake. Na itakapokuwa hategemewi kuja kupoa tena, basi huyu atatolewa fidia, kuonyesha kwamba Ramadhani lazima lazima mtu aifunge. Na atakapokuwa hajaifunga mtu Ramadhani na nafasi alikuwa nayo duniani hapa, atakufa hali ya kuwa ana deni na Allah subhanahu wa ta'ala, atataka kulitimiza deni lake hilo kwa kumhukumu mtu huyo. Ma maana as-sawm? Nini maana ya hii funga haswa? Huwa al-imsaku, kufunga maana yake ni kujizuia, anil muftirati, kutokana na yote yenye kufunguza. Al-muftiratun kathir, mambo yenye kufunguza ni mengi, na hususan katika ulimwengu wetu wa globalization tuliokuwa nao, imefikia wakati sasa hivi Kuna masala ya simu, majiani huko watu wanatembea nusu uchi. Kuna mambo mbalimbali ya michezo, na ndani ya michezo hiyo wakati mwingine hayanusuriki na matusi na maneno ya kusengenya na maneno mbalimbali ya haramu. Kwa hiyo lazima watu wawe makini sana, wawe makini kiasi ya kwamba wayajue yale ambayo yanafunguza ni mambo gani. Kwa sababu mfano kama hizi simu tulizokuwa nazo sasa hivi, unaweza ukafungua data, ghafla tayari zimekuja picha mbalimbali za uchi. Eneo tayari ukitazama wewe pale unaendea kwenye kuibatilisha funga yako, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo kuwa yanabatilisha funga ni kutazama yale ambayo kuwa ni haramu. Na moja katika mambo ya haramu ni kutazama zile sehemu ambazo ni za siri, ni za uchi, ikiwa ni kwa mwanamme au kwa mwanamke. Hata hawa vijana wetu wa kiume hawa wanaovaa visuruali vipande vichwiri, wakaona kwamba ndio suruali za stara, ziko nusu ya mapaja, wote pia vile vile wanaingia kule kule kwenye kudhihirisha sehemu zao za siri bila ya kujifahamu. Na Ramadhani kama hii ikawa kijana wa kiume anatembea na kisuruali kipande kutoka sehemu mpaka sehemu, hata kama yeye anaona kwamba amevaa jenzi ya mpira na kwenda uwanjani kucheza mpira, basi afahamu anatembea uchi, kwa sababu vitabu vya fiqh na aqwal ahlul fiqhiyya zinatuambia al-auratu rajulu, uchi wa mwanamme, ma baina surati warukba, unaanzia kutoka kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Kwa hiyo huo mpaka huo unatakikana sehemu hiyo yote aihifadhi mwanamme. Lakini vijana wetu tunawaona wanavyotembea na vichwiri, wanaringa mitaani, wanaona ndo wamevaa, wanatembea na vibukta, wanaringa mitaani, wanaona wamevaa, eti wanakwenda uwanjani na wanakwenda sehemu mbalimbali za michezo. Yote haya ni katika mambo ambayo yanaweza mtu akamharibia funga yake atakapokuwa hajui, na itakapokuwa anajua na akafanya makusudi, ndio haswa itaharibika funga yake. Na kukatakikana kwa mwanamke wa Kiislamu yeye ajihifadhi mwili mzima, mwili mzima. Na wakenda baadhi ya wanawachuoni wakafikia kusema haswa ni lazima pia kuhifadhi uso wake na viganja vyake. Baadhi yao wakasema uso na viganja hakuna tatizo atakapodhihirisha, maadamu mwili mzima ameuhifadhi. Kwa hizo ndio katika aqwal za ahlul ilm. Kwa moja katika maana ya funga ni kujizuia mtu na yale yote yanayofunguza kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Nyakati zote hizi mtu ajihifadhi na mambo hayo. Lakini suali linakuja, hivi funga ni mchana tu, kwamba mtu mchana tu ajizuie na mambo haya, lakini usiku afanye? Wanawezekana mtu akaichukua hii aqwal, hii kauli hii, au akaichukua hii maana ya saumu kwamba huwa al-imsaku biniyati as-siyami Ramadhan anil muftirati min tulu'i al-fajr ath-thani ila ghurubi shams, ni kujizuia mtu kwa nia ya kuifunga Ramadhani na yale yote yanayofunguza kuanzia kwa alfajiri ya pili mpaka kufikia kuzama kwa jua. Akaichukua kwamba wakati huu ndio mtu atakiwa asifanye mambo yale haramu, lakini usiku mtu anaweza kufanya lile analolitaka. Hii sivyo. Wanafahamu vibaya baadhi ya watu. Ramadhani ni usiku na mchana, na ndiyo maana pakaambiwa Ramadhani liqiraati alquran wattarawih wattahajjudi walwitr wadhikr na mengineyo kama hayo.
Kwamba Ramadhani ni mwezi wa kusoma Qur'ani, ni mwezi wa kuswali tarawehe na tahajjud. Hasa tarawehe na tahajjud inapatikana mchana, inapatikana usiku. Kwa hiyo Ramadhani ni mchana na pia Ramadhani ni usiku. Wasijizuie watu kufanya machafu mchana tu wa Ramadhani, lakini usiku wakaendelea na machafu yao, itakuwa pia vile vile atabatilisha mtu swala funga yake itakapokuwa atafanya madhambi katika wakati wa usiku wa Ramadhani. Fadhlu siyam, fadhila ya funga. Funga kama funga peke yake tu ina fadhila nyingi sana. Tukiacha funga ya Ramadhani, funga tu peke yake ina fadhila nyingi. Wa an Sahal bin Sa'id radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Sahal bin Sa'id Allah amridhia amesema, inna fil jannati baban, inna fil jannati baban, hakika ndani ya pepo kuna mlango. Yuqalu lahu ar-Rayyan, mlango huo unaitwa Rayyan. Yudkhilu minhu as-saimun, wataingizwa ndani ya mlango huo wale wafungaji. Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun, hatoingia ndani ya mlango huo yoyote, ghairuhum, isipokuwa wao tu wafungaji. Fa idha dakhalu ughliqa, watakapoingia wafungaji utafungwa mlango huo. Falam yadkhul minhu ahadun, hatoingia mwingine yoyote katika mlango huo. Nini maana ya hadithi hii? Hadithi inatufahamisha juu ya umuhimu wa kufunga, na si Ramadhani tu, bali hata hizi funga za sunna kama yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, yaumul khamis, siku ya Alhamisi, yaumul bidh, siku ya masiku meupe zile mwezi 13, 14 na 15, lakini pia vile vile na kama shahru Shaaban, mwezi wa Shaabani, Ashura wa Tasuau, siku ya mwezi 9 mfungo 4 na mwezi 10 mfungo 4, asharatu min Dhilhijja, siku 10 za mfunguo 3, sita Shawwal, na zile funga za sita Shawwal baada ya kumalizika kwa Ramadhani. Kwa hiyo mtu atakapodumu kiukamilifu na funga hizi kwa ikhlasi haswa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampendelea mtu huyo, atampa siku ya kiyama mtu huyo nafasi ya kuingia katika babu Rayyan, kinyume na wale ambao kuwa wao hawajihimizi na funga. Wao wanafunga kidesturi tu, lakini hawafungi kama funga ni ibada inamlazimu kila mtu afunge Ramadhani, mwenye akili na aliyefikiwa na balighe, mwenye uwezo wa kufunga kinguvu na kiafya. Kwa hiyo hadithi imekuja kutubainishia umuhimu wa funga. Kwa kufunga ni muhimu sana, na yeyote atakayedumu kufunga funga za faradhi na akipata wasaa funga za sunna, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika babu Rayyan yaumul qiyama. Lakini pia vile vile miongoni mwa fadhila za funga panazungumzwa kwa maneno yenye hikma, maneno yenye kuvutia kabisa, kwamba sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Haya maneno yana uwanja mpana sana na yana maana kubwa katika njia ya makisio ya kibinadamu tu. Tusende katika fuhsu tibbi, upekuzi wa kidaktari. Mwanadamu miezi 11 yote hii anakula yeye kila aina ya chakula anachokipata, vyakula vya sukari, vya chumvi nyingi, vya mafuta, mafuta ya mgando kama nyama zile zinazotoa mafuta yale ya kuganda, na mafuta haya ya okay na mengineyo. Vyote hivi vinakwenda kutengeneza kitu ndani ya kiwiliwili chako. Wakati mwingine hutengeneza swiha, lakini huzalikana pia vile vile kutokana na hivi vyakula tunavyokula maradhi ya aina mbalimbali kama sukari, presha, mafuta kuwa mingi mwilini. Lini we mambo haya au vitu kama hivi ambavyo kuwa vimekuwa sasa ni outed material, Ni vitu ambavyo havitakikani kuwemo ndani ya kiwiliwili chako, uviyeyushe, uvitoe nje ya mwili. Ni lini? Au unangojea mpaka uambiwe tayari una mafuta mingi, mwili unaanza kuvimba sasa, nyama zinajaa, unapelekwa hospitali, unaambiwa una pressure, una sukari, wewe uko hivi na hivi na hivi, unatajiwa maradhi mengi. Lakini maradhi yote hayo unaambiwa sababu ni kwamba unatumia mlo ambao sio mlo kamili, mlo ambao unaleta maradhi ndani yake. Unatumia mafuta mingi, unatumia sukari sana, kwa hiyo imekusababishia umepata maradhi ya sukari. Lakini pia kwa hali hii sasa hivi unakokwenda sasa, unategemewa kukatwa mguu, au presha ni nyingi, chumvi unatumia nyingi, unangojea hivyo. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea Ramadhani siku 30 hizi ili tutengeneze viwiliwili vyetu. Arejee mtu katika hizi siku 30 akiwa yuko mzima kabisa, mafuta yote yameyeyuka ndani ya mwili wake, chumvi yote ameyeyusha ndani ya mwili, amepunguza sukari ndani ya mwili wake. Kwa sababu gani? Ya siku 30 hizi za Ramadhani au siku 29. Lakini wengi wa watu hawayafahamu hayo. Wanaona kwamba labda Ramadhani ni mwezi tu wa Kiislamu, ikifika Ramadhani watu wanafunga kidesturi tu, lakini kumbe hii Ramadhani ina maana pana. Hayajui hayo isipokuwa mtu aliyepewa ilmu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah akasema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi kwani wanafanana wale wanaojua na wasiojua? Jawabu, la yastawiyan, hawafanani. Watu wanaojua wanajua siri ya mambo mbalimbali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafaradhisha na ameyaharamisha. Wanajua siri kwa nini Allah ameharamisha hapa, kwa nini Allah amehalalisha hapa. Na wasiojua wao wanaona kidesturi tu tunafunga, lakini kumbe ndani yake tunatengenezwa viwiliwili vyetu, tunazalishiwa afya ambayo kuwa ilikaribia sote tuwe wagonjwa katika miezi 11, tungaliendelea kula tu kutokana na mafuta mengi na masukari na machumvi. Mtu huenda dukani akanunua vinywaji hivi vya madukani vilivyohifadhiwa kwa mechemical, kinakaa ndani ya kontena miezi 5, 6 mpaka mwaka hakijaharibika. Kinatolewa mule, kinakuja kuletwa dukani pale, kinakaa tena mwaka mzima dukani hakijaharibika. Mtu akikifungua kinafoka fya, kinatoa gesi, na kikinywa kinywaji kile kinampalia kwenye pua gesi yake, kinakwenda mpaka ndani ya tumbo. Hafikirii mwanadamu anakunywa nini, na wala haambiwi asinywe, halali mtu anywe. Lakini sasa kinazalikana nini baada yake utakapokuwa unaendelea kila siku? Mambo mbalimbali ya maradhi yanazalikana. Lakini kwa nini juisi unayotengeneza wewe ukiweka ndani ya friji leo ikiganda, itoe iweke pale masaa 12 ya mchana, ijalie na masaa 12 ya usiku, asubuhi utaweza kuinywa? Kwa sababu gani? Tayari ishaharibika, ishachacha, hainyweki tena. Kwa nini hii chache kwa muda wa masaa 24 au masaa 12, na ile pale ikae miaka 3 ndani ya container haiharibiki? Ni kutokana na kwamba kule kuna misumu mbalimbali imehifadhiwa mule, kisiharibike kinywaji kile, na hiki hapa kiko salama. Kwa utakapokuwa unakunywa kila siku, unazalisha wewe maradhi, unazalisha kitu katika mwili wako. Lini utaweza kuondosha maradhi yale? Ni hii Ramadhani. Ndio pakasemwa sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Ramadhani hii inatupa thawabu, inatuweka mbali na moto, lakini pia vile vile inatufundisha ucha Mungu, lakini pia vile vile inatuletea siha, afya, uzima. Na tuwafundisheni pia vile vile watoto wetu wadogo ambao tayari wameshafikia umri wa miaka 7, 8, 9, alau kwa kufunga masaa 6, 3, 4, ili wapate kuizoea funga, na tuwatibu na wao katika viwiliwili vyao kwa kukaa muda mrefu kidogo wakae na njaa, ili yatoke yale mafuta, yale maradhi mbalimbali ambayo kwa tayari walikuwa amekula katika kipindi chote hicho cha miezi 11. Hiyo ilikuwa ni katika fadhila za funga ya Ramadhani, au funga tu hata kama si Ramadhani, bali funga pia vile vile inaleta afya. Hii Ramadhani ina fadhila yake ambayo kwa ni hasu kwa ajili ya Ramadhani. Haipatikani hasu hiyo isipokuwa ndani ya funga ya Ramadhani tu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira amesema, qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban, yoyote atakayefunga Ramadhani kwa imani na kwa kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Rawahu Muslim wal Bukhari wa Ibn Majah. Hadithi hii kaipokea Imam Muslim, Bukhari na Ibn Majah. Hii ni hasu kwa ajili ya Ramadhani, kwa maana mtu yoyote atakayefunga Ramadhani akitarajia malipo na akawa na ikhlasi kwa Allah na akajiepusha na yote yale yenye kufunguza, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi hivyo kutoka katika kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake Muhammadi, hayakuwa anayoyatamka Muhammad isipokuwa ni wahai aliyofunuliwa Muhammadi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe mtu huyo madhambi yake yale yaliyotangulia. Na riwaya zilizokuja katika maana kama hii ni nyingi sana, tumejifupilizisha kidogo kwa kuitaja moja tu kutokana na kuhofia kurefuka kwa muda. Wa anhu radhiyallahu anhu qala, riwaya ya pili kutoka kwa Abu Huraira pia vile vile amesema, idha kanat awwalu lailatin min Ramadhan, itakapofikia usiku wa mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, sufidat shayatin, mashaitani hufungwa, wa maradul jinnu, na wale majini makorofi waliokuwa wanapanda katika vichwa vya watu wakiwahangaisha waja wa Allah, wote hufungwa. Wa ghulliqat abwabu an-nar, na hufungwa milango ya moto. Falam tuftah minha, hapafunguliwi katika hiyo milango ya moto babun, mlango hata mmoja. Wafutihat abwabu aljanna, na hufunguliwa milango ya pepo. Falam yughlaq minha babun, haufungwi mlango hata mmoja. Hadithi imekuja kubainisha ya kwamba ndani ya Ramadhani hii ni nafasi ambayo mja muumini hakuna na sababu ya kuto kujiepusha na madhambi. Mja mu'min mwenye kumwogopa Mola wake lazima tu atajiepusha na madhambi. Na kwa ushahidi wa hayo tunaona hata mabaya yanafungwa, vilabu mbalimbali vya haramu, miziki na mengineyo yote yanafungwa. Yawezekana wanayafanya mambo yao ya haramu ndani ya baa zao, lakini kwa utukufu wa Allah ndani ya hii Ramadhani wanafanya kwa siri. Kwa sababu gani? Yashatangulia maneno, mashetani hufungwa, majini makorofi hufungwa, milango ya moto hufungwa, inabakia nafsi ya mwanadamu. Swali linaweza likaja kwako, hasa kama mashetani wanafungwa, majini wanafungwa, kwa nini watu wanazini ndani ya Ramadhani? Tunakutia mabaa baadhi yao sehemu za madanguro, ikifika jioni unawakutia tayari madada poa wanajiingiza pale kisirisiri, na vijana wahuni wanakwenda wananunua biashara, pombe zinauzwa ndani ya Ramadhani, mahoteli baadhi yao yanauza vyakula ndani ya Ramadhani na restaurant vile vidogo vidogo. Kwa nini? Ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kashabainisha ndani ya Qur'ani kwa kusema, wama ubarri'u nafsi ila Allah, wama ubarri'u nafsi, siweki mbali nafsi yangu na machafu, inna nafsa la ammaratu bisu, Hakika ya nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Kumbe nafsi ya mwanadamu siku zote ni yenye kumwamrisha maovu, na nafsi ya mwanadamu ndio mbaya zaidi kuliko hata shetani. Anaweza mtu akauliza, hivi shetani na nafsi ya mtu ipi kibaya zaidi? Shetani uadui wake ni mdogo sana mbele ya nafsi yako mwanadamu, na ndio maana nafsi ya mwanadamu kwa ilivyokuwa mbaya inampelekea kujinyonga yeye mwenyewe, anajinyonga hivi. Nafsi ya mwanadamu ilivyokuwa mbaya inampelekea mwanadamu anakunywa sumu, na wakati mwingine anajinyonga kwa mambo ya kipumbavu haswa. Juzi natazama clip moja, kijana wa kiume shababi kajinyonga, kisa timu yake imefunga, naye kaahidi kwamba timu yake itakapofunga atajinyonga kwa furaha, na akajinyonga kweli, akafa. Inna lillahi. Kwa furaha ya kufungwa timu yake akajinyonga. Na wengi wengineo ambao wanajinyonga kwa kufungwa timu zao za mpira, baadhi yao kwa kukosa nafasi za serikali kama labda ubunge, uwakilishi, au kukosa labda mambo mengine katika mambo ya kidunia tu hayana maana, pesa mbili. Mtu anajinyonga, anajiua. Mtu anajinyonga kwa mapenzi tu, kakataliwa na mume, kakataliwa na mke, kakataliwa na boyfriend wake. Mambo ambayo si shetani ndio anapelekea vile, la, ni nafsi ya mwanadamu ndio inamsukuma pale. Siku zote shetani yeye huwaamrisha watu wayafanye maasi ili pamoja na yeye wapate kuingia motoni, lakini nafsi ya mwanadamu inapelekea zaidi ya hayo. Kwa nafsi ya mwanadamu inampelekea kula mchana wa Ramadhani, kujiuza ndani ya Ramadhani, kulewa ndani ya Ramadhani, ni nafsi ya mwanadamu. Kwa inna nafsa la ammaratu bisu illa man rahima rabbi, hakika ya nafsi ni yenye kuamrisha machafu isipokuwa nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameirehemu nafsi hiyo. Baada ya hayo, ni jukumu letu kufahamu adabu za hii funga ya Ramadhani. Funga ya Ramadhani ina adabu zake ambazo ni wajibu wetu sisi kama ndio wafungaji kuzifahamu hizo adabu za Ramadhani. Jambo la kwanza, as-suhur, kula daku. Wengi wetu tumezoea kwamba daku ni kawaida tu ya Ramadhani. Mtu ikishafika Ramadhani hufunga, halafu anafutari, huamka saa 9 za usiku au saa 10 akala daku. Lakini kumbe daku hii ni sunna kubwa kabisa, na ndani yake Mtume anabainisha, anasema katika hadithi iliyopokelewa na Anas, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kula daku ndani yake kunapatikana baraka. Nini maana yake? Yufidu alwujub, ni jambo ambalo kwa mtu asiye na matatizo ya kiafya kula daku ni sunna kubwa, inakaribia katika wajibu. Kwa khitab ya tasaharu fi'lu madhi majzumu bihadhfi nun, kwa maana ndani ya kula daku kuna vijimambo fulani ambavyo vinapatikana. Moja ni kukhtilafiana na funga za Mayahudi. Mayahudi wanafunga, lakini katika funga zao hawali daku. Sisi Waislamu tukatakikana tutofautiane na wao, tukalazimishwa au tukaruhusiwa sisi tule daku katika funga zetu. Na hii ndio desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika maisha yake alikuwa akijihimiza sana kukhtilafiana na Mayahudi, na kwa dalili nyingi zinazoashiria hivyo. Mmoja katika kauli hizo ni Mtume alipofika pale Madina akawakuta Mayahudi wanaifunga Ashura, na yeye alipowauliza wakampa jawabu Mtume kwamba tunafunga sisi kwa ajili ya shukurani kwa Allah, Kumnusuru mtume wetu Musa kutokana na vituko vya Firauna, na siku hii ndio aliangamizwa Firauna. Mtume akasema sisi ni bora zaidi kuliko nyinyi, akaifunga mtume naye Ashura. Lakini kutaka kukhtilafiana na wao, yeye akataka katika mwaka ujao kwa ahadi yake mtume aanze na Tasuau ende na Ashura, ili asifanane nao Mayahudi, kwa sababu wao hawakutaka kumkubali mtume na yeye hataki kuwafikiana na wale waliokuwa nayo wao, na mengineyo kama kupaka rangi ndevu kwa wanaume au kupaka rangi mvi za kichwa kwa kupaka hina kwa wanaume, lengo kukhtilafiana nao. Wao hawapaki rangi ndevu zao na nywele zao, sisi tupake. Kwa hiyo kula daku ndani yake kunapatikana kukhtilafiana sisi Waislamu na funga za Mayahudi. Lakini pia vile vile kubwa kabisa katika hiyo faida ya daku ni baraka. Baraka gani hiyo? Baraka ambayo huipata yule anayekula daku. Kwanza hurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kufuata maamrisho ya mtume wake, ambao mtume ameamrishwa na Allah ayaseme haya watu wayafuate. Na ya pili ni kule kupata nguvu wakati wa mchana, tofauti na mtu aliyekuwa hajala daku. Anapoamka asubuhi huwa tayari kile chakula alichokila jana alipokula magharibi chaftari kishayeyuka tayari, kishasagika sagika, kinakuja kudumu kwa mpaka saa 3 saa 2 tu. Ikifika jua la saa 4 tayari kinageuka kuwa makapi, tumbo linakuwa halina kitu tayari, anaanza kupata tabu kwa joto la njaa na kiu. Lakini mtu aliyekula daku huendelea kile chakula kuwa kimo ndani ya tumbo lake mpaka kinafikia wakati wa mchana, linapindukia jua, tayari yeye bado ana ile nguvu kutokana na kile chakula alichokila usiku wa jana kwa alfajiri. Na ndio maana pakatakikana kisunna haswa watu waharakie kufutari na wachelewe kula daku, kiasi ya kwamba palisemwa kam kanat baina as-salatu al-fajri was-suhur, ilikuwa kiasi gani baina ya kula daku kwa Mtume sallam na kuswaliwa kwa swala ya alfajiri. Ikaja hadithi kwamba qadru 50 aya, ni kiasi ya kusoma aya 50 kwa kile kisomo cha tartili, kisomo kidogo kidogo. Maana yake muda wa kula daku mpaka kufikia kwa azana ya alfajiri ya kuswali ile, ni mtu asome kiasi ya suratu Yasin kwa kile kisomo kidogo kidogo. Ndiyo muda ambao kwa mtume alikuwa akiutumia kula daku. Kwa ukikisia katika wakati huu, anaamka mtu asubuhi akiwa tayari daku yake inamlinda, na ndio baraka yenyewe. Mpaka wakati wa mchana bado anakuwa ana nguvu, na maji aliyokunywa alfajiri ule yanamlinda kutokana na kiu ya joto kama hili tuliokuwa nalo leo. Joto kubwa kabisa kali, inafikia wakati mpaka watoto wanafanya majipu, vipele vya joto. Kwa sababu gani? Ya madhambi wanayoyafanya watu. Hata kama watu wa science hawaamini hayo, wanaamini ni mabadiliko tu ya dunia, lakini sisi watu wa dini tunayaamini hayo, lakini pia vile vile tunakiri kwamba haya mambo ambayo yanatokea sasa hivi katika dunia, joto kali, mvua haiji inakata, ni kutokana na madhambi wanayoyafanya watu. Na Mtume anasema idha shtaddatil har, itakapokuwa joto kali, faabridu bisalat, swala ya dhuhuri ishusheni kidogo wakati wake, fa innahu min faihi jahannam, hakika ya ukali wa joto ni vuke la moto wa jahannam. Kwa nini jahannam itoe moto wote huu? Ni kwa sababu gani? Madhambi wanayoyafanya watu ni mengi duniani. Hii Ramadhani haifungwi, usione hivi. Ramadhani haifungwi hii. Na ukitaka kuwashuhudia hayo, tembea uone. Tunafunga sisi tumu vijijini, lakini ukenda haswa ndani ya majumba ya watu na mabarabarani huko kwenye mahoteli na mengineo kama Nungwi na sehemu nyingine, watu wanakula mchana wazi wazi hivi hivi unawaona. Usiseme ukivuka maji ukienda upande wa pili. Kwa hiyo kinachotakikana tuyachukueni haya ambayo yanapatikana hasu ndani ya Ramadhani kinyume na miezi mingine. Katika adabu za funga Ramadhani au funga hata kama si ya Ramadhani ni mtu kula daku. Hiyo ni adabu ya kwanza. Ya pili, taajilul fitr, ni kuharakisha kufutari. Na kufutari si hadi kula wali au muhogo na mengineyo. Imma mtu atafutaria kwa maji au tende au maziwa, ili papatikane ile fadhila ya kufutari. Na Mtume anakiri anasema, la yazalu nnasu bikhairi, hawatoacha watu kuwa katika khairi, ma ajalu lfitra, pale watakapoharakisha kufutari. Lakini wanaume leo wanafutaria sigara. Wapo vijana wa kiume hujibanza kikutani, Allahu akbar, kashatia sigara mdomoni, tumbo halijapata hata maji, halina chakula, unaingiza moshi wa sigara. Umeiona wapi suna hiyo? Unafanya jambo ambalo baada ya muda mfupi tu utakuwa min ashabil quburi, katika watu wa makaburi. Unaharibu mapafu, unajiletea uzee mapema kabla ya wakati wake kufika, na maradhi ya saratani. Kwa sababu gani? Moshi wa sigara unaleta maradhi mengi, na sigara ni haramu moja kwa moja. Wasidanganywe watu kuambwa sigara ni makruhu. Sigara ni haramu kwa ushahidi wa aya ndani ya Qur'ani, wala tulqu biaidikum ila tahlukati, na wala msijiingize kwa mikono yenu ndani ya maangamizi. Na ukivuta sigara utaangamia, hususan pale ambapo hujala chochote, ukasikia tu adhana ya magharibi, tayari ukawasha sigara yako ukavuta. Kwa hiyo kuharakisha kuftari ni kuftari kile ambacho hadithi zimekuja kuwa ndio dalili ya kitu bora cha kukiftaria mtu Muislamu, nayo ni tende na maji. Kaful jawarihi wasiyaniha, kuvizuia viwiliwili viungo hivi tulivyokuwa navyo na kuvihifadhi na yale ambayo kuwa yanayofunguza. Kuzuia mdomo kutokana na kusengenya, mkono kugusa yale ambayo kuwa hayastahiki yaguse, mambo ya haramu, na macho kuyatazama yale ya haramu. Vyote hivi tujihifadhi ndani ya Ramadhani. Ya sita, aljud, ni ukarimu. Ndani ya Ramadhani tunatakikana tuwe wakarimu, na ukarimu huu una maana kubwa sana. Miongoni mwa ukarimu ni kumpa mtu yule ambaye kuwa hana. Yawezekana jirani yako hana cha kukila siku ile, kampelekee. Ikiwa huna uwezo wa kumpa kingi, kile unachokipika wewe mpelekee japo kwenye kibakuli yale. Lakini pia vile vile miongoni mwa ukarimu kusaidia mayatima na wasiojiweza, kuwatolea fidia wale ambao hawana uwezo wao juu ya kuwa hawawezi kufunga, kutoa fidia. Wewe simamia jukumu lake lile, toa fidia yake. Na mayatima nao kuwasaidia kwa kuwalisha na kuwavisha, kwa sababu mbele tunakokwenda huko tunakwenda katika mwezi wa mfunguo mosi ambao kwa ndani yake kunapatikana Eidul Fitr. Kila siku, kila mtu pale anatakiwa afurahie. Kwa hiyo kutoa ni katika jambo ambalo linalopelekea pia vile vile kukubaliwa kwa funga yetu na kuzitakasa funga zetu. Wa mudarasatul Quran, na kuisoma Qurani ndani ya huu mwezi mtukufu kuna fadhila kubwa kabisa. Kuisoma Qurani ndani ya Ramadhani ndiyo mahala pake, kwa sababu Allah anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qurani, hudan linnas wa bayinati min alhuda walfurqan. Qurani hii miongoni mwa utukufu wake, hudan linnas, ni mwongozo kwa watu, wa bayinati min alhuda, na ni ubainifu ambao unatokana na uongofu, walfurqan, na ni yenye kupambanua haki na batili. Kwa kusoma Qur'ani kwa herufi moja utalipwa 700, 700 ila adhafin kathira, na zaidi na zaidi ya hapo, kinyume na vile ambavyo tulivyokuwa tunasoma kwa herufi moja kulipwa na 10. Malipo ya Ramadhani kwa kweli hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ni mwezi wa kujivunia na kujivunia faida na kujichukulia kila aina ya faida ndani ya Ramadhani. Ziyadatu taabudi ya saba ni kuzidisha mtu kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala fi al-ashri al-awakhir, katika lile kumi la mwisho. Mtume, imekuja hadithi sahihi inayobainisha ya kwamba yeye Mtume ilipokuwa ikifika lile kumi la mwisho la Ramadhani, yashuddu al-mizari, akijifunga kibwebwe, wayaiqadhu ahlahu, na akiwaamsha watu wake, wayuhyi lailaha, na akihuisha masiku yale. Kujifunga kibwebwe si kama vile wanavyojifunga wanawake wanapokwenda kushota maji na mengineyo, la. Maana yake alikuwa akijihimiza na akijipinda sana Mtume kufanya ibada ndani ya siku 10 za mwisho wa Ramadhani, kwa sababu ndani yake kunapatikana lailatun, usiku mmoja ambao khairun min alfi shahrin, ni bora kuliko miezi 1000. Na hii ni siku ambayo kuwa tumebarikiwa sisi tu umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume na nyumati zilizopita. Nyumati zilizopita ilikuwa mtu anaishi miaka 1000, miaka 500, miaka 200, 300, 400, 700, mia ngapi. Lakini sisi umati wa Muhammad, umri wetu sisi wa kuishi duniani ni baina 60 wa 70, ni miaka kuanzia 60 katikati hapa mpaka kufikia 70. Zaidi ya hapo tena mtu kufa si mpaka aumwe, ni kwamba ahadi yake tushafika, umri haupo tena. Mtume alikufa akiwa na umri wa miaka 63, ndio umri aliyokufa Mtume Muhammadin. Aliyevuka zaidi ya hapo ajitahidi sana kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala muda wote, yeye anakuwa min ashabil qubur, katika watu wa makaburi, kinyume na wale watu wa matumaini wanaotamani kwamba wao waishi tu siku zote, wajipambe, wafanye hivi wafanye hivi. La, ukishafikia umri kama huo tayari wewe fanya ibada sana, muombe Allah akupe husnul khatima, mwisho wa maisha yako utamke ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, tamko ambalo mtu atakapokufa na tamko hili hakuna kizuizi baina yake na pepo, hakuna kizuizi. Kwa hiyo kujihimiza kufanya ibada katika siku 10 ni jambo la muhimu, na siku 10 hizi ndani yake kunapatikana i'tikafu almasjid, kujieka watu misikitini. Kipengele chake ni kirefu sana, muda ukituruhusu tutakizungumza kwa kiasi, na itakapokuwa hujaturuhusu basi tutawafikiana katika Ramadhani ijayo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Minal matlubi ala saimi aidan, kinachotakikana kwa wale wafungaji ndani ya Ramadhani pia vile vile. Jambo la kwanza, al-isra'u ila alkhairat kulliha, kukimbilia katika kheri zote, kusoma Qur'ani, kufuturisha watu wenye uwezo wa kufuturisha, kuleta adhkari, kuswali tarawehi, tahajjudi, witri na nyinginezo kama hizo. Lakini pia vile vile al-infaqu, kutoa pesa zetu, mali zetu, kusaidia misikiti hii. Mtu asione ubakhili ndani ya Ramadhani kutoa alau shilingi 1000 yake aliyokuwa nayo, kwa sababu mwanadamu anapoondoka duniani hakuna kinachomnufaisha kule kaburini isipokuwa kile alichokitanguliza baada ya kufa au kabla ya kufa. Na ni wachache katika sisi ambao tunayaamini hayo. Wengi wetu hatuamini maisha ya barzakhi, na wengi wetu hatuamini maisha ya siku ya Kiyama, yaumul mahshar. Tunaamini tu au tunajua tu kwamba kuna kufa, tukaishi katika maisha ya kaburi, tukisha tunafufuliwa. Lakini je, unayaamini vipi na unayakubali vipi maisha yale?
Na laiti kama ingalikuwa Allah subhanahu wa ta'ala angalikuwa anatuonyesha sisi yale ambayo kuwa yanapatikana katika siri za uwepo wake yeye na yale aliyotuahidi tutakutana nayo baada ya kufa na baada ya kufufuliwa, asingalikuwepo kafiri hata mmoja hapa duniani. Kafiri asingalipatikana hapa duniani. Lakini Allah ameyaficha haya, linabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili tukujaribuni ni nani katika nyinyi atakayefanya matendo mema, ni nani? Tutazame wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwafunulia kuwaonyesha siri za uwepo wake, kama Dhulqarnain, Hidhri na manabii wengine. Vipi walivyokuwa wacha Mungu watu wale? Kwa sababu gani? Walioneshwa alama za uwepo wa Allah wazi wazi hivi hivi. Hivi mimi na wewe laiti kama ulale usiku, halafu akujie malaika usingizini pale akuamshe, akuchukue mpaka mbinguni, ukayaone yote yaliyokuwa mbinguni, ukirudi hapo utakuasi? Huwezi kuasi kwa sababu tayari kushaona wazi wazi kwamba kumbe mbinguni kuko hivi, uwepo wa Allah uko hivi na mengineyo yako hivi. Utakuwa mcha Mungu kweli kweli. Lakini tunakuwa wazito katika ucha Mungu na katika kujitolea kwa sababu hatuyaoni yale malipo tunayopewa. Angalikuwa anaona aswi yale madhambi anayoyapata na ile sehemu aliyokuwa kashaandaliwa baada ya kufa yeye kutokana na yale madhambi yake, angalitubia kwa haraka sana na angalikuwa mtiifu kweli kweli kwa Allah. Na laiti ingalikuwa anaona yule mcha Mungu yale makazi aliyoandaliwa na Allah kwa ule ucha Mungu wake na thawabu anazolipwa katika malipo mema yale anayofanya, angalizidisha ucha Mungu. Lakini kutokana na kutokuyafahamu hayo na kuwa hatuyaoni haya biilmi alyaqin, kwa ujuzi, kwa jicho la uhakika haswa, ndio maana tunakuwa kibubusa bubusa hivi, tunakwenda tu ili mradi na sisi ni Waislamu, lakini imani za ndani, kuamini kwamba tunachokitanguliza tutalipwa siku ya Kiyama, ni wachache sana katika sisi. Tunaamini tunaweka tu basi, nikifa kwa sijafufuliwa, nimefufuliwa haya, lakini ndio hivyo tushahidiwa tutafufuliwa haya. Hiyo itakuwa si imani ya kweli na utakuwa unakufa kafiri katika hali kama hiyo. Amini haswa kwamba ninachokitoa mimi Allah ananilipa na nitakufa mimi nitayaona yote haya baada tu ya kufumba jicho. Hayo ni katika mambo yanayotakikana kwa wale ambao kuwa wanaofunga Ramadhani. Pia vile vile ibtiadi anil majalis laghawi, kujiepusha na vikao vya upuuzi, hususan wanaume hapa wanatusikia nje huko na tunawagusa pia na wao vile vile. Wanaume wana desturi inapofika kila wakati wa alasiri huenda kwenye magenge na vilabu mbalimbali na sehemu zile za starehe na matawi ya siasa. Huenda kule kuna karata, bao la kete, madrafti. Yote haya ni kwa sababu ya kujipotezea wakati ili kuipoza ile funga yao imalizike wakati wake. Ni jambo ambalo halifai kikweli ndani ya Ramadhani kufanya mambo kama hayo. Ilikuwa muda ule yeye atumie kuisoma Qur'ani sana, kuleta dhikri, kumswalia Mtume, au kwenda katika majlisi taalimi, sehemu ambapo watu wanasoma, kusoma naye au kusikiliza au kuwa shekhe wa kufundisha pale. Lakini wengi wetu katika sisi wanaume tunaona keram, karata, bao la kete na mengineyo ndiyo sehemu ya kupotezea muda. Kumbe ni sehemu za maneno ya kipuuzi. Wakati mwingine mtu pale pale anamtundikia talaka mpaka mkewe, mimi ukinifunga ili hapa mke wangu si mke wangu tena, mimi nishamwacha mke wangu ukinifunga. Mambo kama hayo wanayafanya waume zetu huko waliokuwa dini hazipo vizuri, na kukaa katika sehemu kama hizo wakasikiliza hawataki, wanayafanya kama hayo. Au mie ukinifunga ili wake zangu wote wanne wale si wake zangu tena, nishawaacha talaka tatu wote wale. Maneno kama hayo anatamka mwanamume akifungwa kwenye bao la kete au akiolewa kwenye karata, eti mwanamume anaolewa kwenye karata naye.
Mimi ukinioa mie, mke wangu si mke wangu tena, au mwanangu mi haramu yangu. Anasema maneno kama hayo, inna lillahi wa inna. Kwa hiyo tujiepusheni sana na vikao kama hivi vya haramu kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili zitakasike funga zetu tupate malipo kamili ya funga. Al-iktharu fi itiyani istighfar, kukithirisha mtu kuleta istighfari. Madhambi ni mengi tushafanya miezi 11 iliyopita. Ndani ya Ramadhani ni opportunity, ni bahati tu. Sema sana astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi kila wakati, ili Allah akusamehe madhambi yako uliyoyatanguliza hapo mwanzo. Allah akutimizie funga zako kutokana na istighfari nyingi unazozileta, awatengeneze watoto wako. Na hususan katika kipindi hichi ni kipindi cha kuomba dua sana, kipindi cha kudumu ndani ya dua, hasa hasa kumi la mwisho la Ramadhani. Kumi la mwisho la Ramadhani ndani yake kuna siku moja ambayo ndani ya siku hiyo haombi dua mtu isipokuwa Allah atamkubalia, nayo ni Lailatul Qadri. Wapo watu hawajapata watoto muda mrefu hapa, muda mrefu hawajapata watoto. Wapo watu wanahangaishwa na kila aina ya maradhi, hususan mashetani vichwani hawaondoki. Maradhi kama haya mengine yanatokana na madhambi ya mtu anayoyafanya, au alilifanya jambo ambalo jambo lile Allah amemlipiza kwa kumpa maradhi yale. Kwa amtake msamaha Allah, kisha amuombe, amlilie Mola wake, we Allah ndio ulionipa maradhi haya na wewe ndiye mwenye uwezo wa kuyaondosha. Mimi leo nakulilia wewe niondoshee maradhi haya. Siku 10 zote zile za kumi la mwisho zile, japo masaa mawili au lisali moja au nusu saa, simama usiku swali. Hasimami mtu katika siku 10 za mwisho wa Ramadhani kimfululizo siku 10 zote zile, isipokuwa lazima lazima ataidiriki Lailatul Qadri. Na mwenye kuidiriki Lailatul Qadri usiku mmoja katika maisha yake, minal faizin fawzan adhiman fi dunya wal akhirah, atakuwa amefuzu huyu kufuzu kuliko kwa kukubwa kabisa duniani na akhera. Kwa hiyo tujihimizeni kuleta istighfar, lakini pia vile vile kuleta dua nyingi nyingi ndani ya Ramadhani, hususan katika kumi la mwisho la Ramadhani. Hapo tumemaliza katika kipengele namba 1, fawaidun muhimma, faida za muhimu tutakazotakiwa tuondoke nazo leo hapa, hususan kwa upande wetu sisi wanawake katika masala mazima ya funga, qadha'u Ramadhana, kufunga au kuulipa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja ni tanbihi muhimu, tanbihi ambayo ni ya muhimu sana. Wapo wanaume ni wazito sana kuelewa mambo haya, na wapo baadhi yetu hatuyafahamu pia mambo haya. Juzi nasikiliza redio Imani FM ile ya Morogoro kule, mmoja anauliza swali, hivi mtu atakapoamka akiwa ana janaba la kuingilia, je, funga yake imebatilika? Au hivi mtu atakapoishi na boyfriend wake na girlfriend wake ndani ya Ramadhani na akawa anafunga, je, funga hizo zitakubalika? Na mengineyo kama hayo. Faida ni kwamba idha ta'ammada ar-rajulu wa imra'atu al-jima'i mukhtarain, watakapofanya makusudi mwanamme na mwanamke kwa khiari zao kwa kuingiliana, fi nahari Ramadhan, ndani ya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, batala saumuhuma, funga zao wawili hao zitakuwa zimebatilika. Wawajaba alaihima alqada'u, na ni wajibu wawili hao wakalipe funga hizo.
Wailipe funga ile, yaani qada'u yawmun makana hadha al-yawm, yani wafunge sehemu ya funga hii. Hii siku hii waje wailipe waliofanya hili jambo. Itakapomaliza Ramadhani, mwanamme na mkewe walipe siku hii. Halafu kwa mwanamme wa alaihi kafara, ni jukumu lake kutoa kafara, kulipa shahraini mutatabiain min qabli an yatamassa, afunge miezi miwili mfululizo kabla ya kumwingilia mke, au kama qala Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wafahamu watu kwamba ndani ya Ramadhani hakuna uhalali huu, mchana wa Ramadhani hakuna uhalali huu, mchana wa Ramadhani hakuna uhalali huu, lakini usiku wa Ramadhani uhalali upo. Uhilla lakum lailata siyam, pamefaradhishwa juu yenu usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, rafathu ila nisaikum, kuchanganyika na wake zenu. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahum, wao wanawake ni nguo kwenu nyinyi na nyinyi ni nguo kwa wao. Hichi ni kinaya, ni fumbo, ni kwa maana kwamba huyavalisha mwanamme matamanio yake kwa mke wake na huyavalisha mwanamke matamanio yake kwa mumewe. Kwa hiyo wawili hawa kumefananishwa ni kama mfano wa nguo, kila mmoja ni stara kwa mwenzake, lakini kwa usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna hatari kubwa kufanya hivyo mtu, kama ambavyo aya zimekuja katika Qur'ani kwa mtu atakayefanya jambo hili katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia vile vile swali linakuja, wa atakayefanya lakini akawa hakukoga mpaka akaamka Ramadhani mchana na ana janaba lake, vipi? Fatwa ni kwamba kuamka mtu akiwa ana janaba, jambo hili halibatilishi funga, halibatilishi funga. Anaweza mtu akashiriki ye na zauji wake au zaujati wake, halafu akaamka na janaba lake na funga sahihi, kama ambavyo hadithi imekuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii inamaanisha kwamba kuamka kwenyewe ni ile asubhu sadiqun, alfajrun sadiq, ile alfajiri ya kweli ambayo ni wakati wa swala, sio asubuhi kwa upepe pepe itakuwa hujaswali alfajiri. Ukisema uamke alfajiri pepe itakuwa hujaswali alfajiri. Hii panamaanishwa alfajiri yenyewe ni ile alfajiri ya swala, ambayo alfajiri ile ni haramu kula pale kwa sababu tayari Ramadhani ishaingia. Na je, nimepitikiwa na usingizi, nililala, nilichoka sana baada ya jambo kisha nikalala. Je, nikaamka kwa upepepe nitafanyaje? Na nina janaba pia vile vile. Amka kwa haraka, nenda kakoge, swali alfajiri kwa njia ya kulipa alfajiri ya watu, kwa sababu ulipitikiwa na usingizi, ni udhuru wa kisheria, halafu endelea na funga yako. Kwa janaba haibatilishi funga. Pia vile vile miongoni mwa faida, hukmu man mata wa alaihi sawm, hukmu ya yule mtu aliyekufa na akawa anafunga juu yake, anadaiwa. Wapo wanawake wengi tu hawalipi funga za watu za Ramadhani wanazodaiwa, za siku zao zile wanazoingia kwenye kila mwezi, zinalimbikizana mpaka zinakaribia kufikia mpaka miezi 6 hajalipa. Yaani ukizihesabu hesabu kwa zile Ramadhani alizozifunga hapa duniani zinafika mpaka miezi 6, zile Ramadhani afunge miezi 6 mfululizo. Kaishi miaka 60, 63 hajafunga hata moja huko katika zile alizodaiwa. Zinalimbikizana zile, zinakuwa mpaka 30 ukizihesabu 7 7 zile ukenda. Miaka 5 hajafunga, 7 7 7 7 7 zinafika 30 afunge, alipe tu. Vipi mtu kama huyu akifa? Na je, huyu mmoja ni mgonjwa yeye, Ugonjwa ambao alitegemewa kwamba atapona lakini hakupona akafa, afungiwe au afanye vipi? Yote hayo ni kwamba idha mata almaridh au almusafir, anapokufa mtu mgonjwa, mtu ni mgonjwa au msafiri, wahuma ala halihima, na wawili hao wakawa katika hali zao hizo hizo za ugonjwa wao. Imeanza Ramadhani akiwa ni mgonjwa, au imeanza Ramadhani ni msafiri, safarun atwal, safari refu, marhalataini fa akthar, safari ambayo itamfanya alale siku mbili kwenye njia na zaidi ya siku mbili. Lam yalzamhuma alqada'u, wawili hao wakifa katika hali kama hizo haiwalazimu kufunga. Liadami idrakihima iddatu min ayamin ukhra, kwa kule kuwa wao hawakuweza kuyadiriki yale masiku yatakayokuwa yanakuja baada ya kumalizika Ramadhani. Ayamin ukhra maana yake imalizike Ramadhani, apone, afunge. Hasa hakudiriki ndani ya Ramadhani, kafa, kakata roho huyu, hafungi huyu, itakuwa Ramadhani imemponyoka yeye, halipiwi huyu. Na msafiri pia vile vile. Lakini sasa wa in sahha almarid, atakapofikia akaja akawa mzima yule mgonjwa, wa aqama almusafira, na akawa ni mkazi wa mji sasa, kashafika safari yake yule msafiri, thumma mata, kisha hapo ndio akafa, lazimahuma alqada'u biqadri sihhati, itamlazimu yeye kulipa funga ile kwa kiasi ya ule uzima wake aliokuwa nao, wal iqamati, na kule kukaa kwake katika mji, kwamba ashakuwa mkazi wa mji sasa, kishafika safari yake, liidrakihima aliddatu, kwa kule kuyadiriki kwake yale masiku yaliyomalizika baada ya Ramadhani, bihadha almaqdar, bimiqdar, kwa kiwango hichi au kwa makadirio haya. Nadhani tupo hapo. Kashafika safari yake, kashakaa kule, hapo sasa itamlazimu alipe. Basi akifa katika kipindi kama hichi zitamaliziwa funga zake. Na mgonjwa alipona, Ramadhani imekwisha, lakini kashapona kiasi ya kwamba ana uwezo wa kufunga kwa kipindi hichi. Sasa akifa atalipiwa funga zake. Kwa sababu gani? Alipata hii chansi ya kuwa tayari yeye alikuwa analipa funga za watu au anaweza kulipa funga za watu. Wa maana al-luzum huna, na maana ya kulazimika hapa kuwa afunge au wafunge watu hao, huyu msafiri na huyu mgonjwa baada ya kushakupona, lakini wamekata roho kiasi ya kwamba walikuwa tayari kukata kwa roho, washaanza kuzifunga au wana uwezo wa kufunga sasa kipindi kile. Annahu asbaha fi dhimma, ni kwa sababu yeye tayari kile kitendo cha kufika tu kule mjini kwake kule, au kile kitendo cha kupona tu maradhi yake yale, akawa na uwezo wa kufunga, kashakuwa mtu huyu ana dhima ya kuifunga Ramadhani. Watabarraa dhimmatahu, na dhima yake itamkalia mbali huyu mgonjwa ambaye hakuweza kuilipa funga Ramadhani baada ya kuwa kashapona na ikawa ana uwezo wa kuifunga, au kafunga mbili tatu kafa, bi ahadi amraini, kwa moja kati ya mambo mawili. Jambo la kwanza, imma bisiyami waliyihi anhu, imma kwa kufungiwa na walii wake. Ni mgonjwa kapona, lakini kwa bahati kashapona, hakukaa sana, mwenyewe kafunga siku zake tatu, anaendeleza, kafa. Au hakuweza kufunga pale kwa maana kwamba anajiandaa kwa ajili ya kulipa, kafa, lakini ilikuwa tayari kishapata chansi ya kulipa funga ya watu.
Au ni msafiri kashafika safari yake, anataka kulipa funga ya watu, kafa, atafungiwa na walii wake, kama ambavyo hadithi sahihi imekuja, man mata wa alaihi siyamu, yoyote atakayefunga na ikawa juu yake anadaiwa, yoyote atakayekufa na ikawa juu yake anadaiwa funga, swama anhu waliyuhu, atafungiwa na walii wake. Hii alwaliyu haimaanishi kwamba ni baba peke yake tu, hata wale watu wako wa karibu, dada, mama, wote wanaweza kufungia. Na vipi wataifunga itakapokuwa ni zaidi ya mmoja? Wayajuzu an yasumu kulluhum fi yaumin wahid, inafaa pia vile vile kufunga wote hata kama ndani ya siku moja. Mfano anadaiwa 30 huyu, sisi tuko ngapi? 30. Basi sote tufungeni siku moja, tushamaliza funga zake zote, tushamaliza funga zake zote kwa siku hii moja. Wa imma moja tipia katika huko kumkalia mbali hili deni la funga huyu mgonjwa au huyu msafiri, bi it'ami anhu, kwa kulishiwa chakula. Hiyo ni aina ya pili, kwa kufungiwa au kwa kulishiwa chakula. Ai bi ikhraji ta'amu miskin, bi ikhraji ta'ami miskin, kwa kutolewa chakula kwa ajili ya kupewa maskini. Min tarikatihi, kwa kile alichokiwacha yeye katika Ramadhani yake, wujuban, kama ni wajibu. An kulli yaumin, kwa kila siku, fatahu, ambayo aliikosa yeye, liannahu dainun lillahi, kwa sababu hili deni ni la Allah. Taallaqa bitarkatihi, deni ambalo limefungamana na kile alichokiwacha. Kwa hiyo hata pia maana ya pili ya kulipiwa deni lake ni kwa kutolewa chakula. Lakini hapa waqfatun hamma ni kwa yule mgonjwa ambaye hategemewi kuja kufanya nini? Kupona. Ni kwa mgonjwa ambaye hategemewi kuja kupona, yeye ndiye atafanywa hivi, kutolewa nini? Chakula kwa kila siku ya funga yake, muddu tuam. Lakini kwa anayetegemea kupona ni ile fatwa ya mwanzo tulioitoa. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni katika faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika mambo ambayo ni wajibu kwetu sisi kuyakimbilia. Kwa ni wajibu wetu sisi kuharakia sana kuzifunga Ramadhani. Zipo kauli mbalimbali, wapo baadhi ya watu husema ya kwamba mtu itakapokuwa hajafunga makusudi na uwezo alikuwa nao, akifa vipi afungiwe? Moja kwa moja mtu kama huyu huachiwa jukumu lake mwenyewe, kwa sababu hakutaka mwenyewe kufunga na alikuwa uwezo nao. Asibebeshe watu majambo yake baada ya kuwa yeye ilikuwa nafasi ya kulifanya anayo. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mtu atabeba mzigo wake maadamu alikuwa uwezo nao. Ramadhani za watu 7 anadaiwa, akapata chansi ya kufunga, hakufunga, akifa atajua mwenyewe. Kijana wa kiume uwezo alikuwa nao, lakini chansi ya kufunga anayo, hakufunga, atajua mwenyewe atakapokufa. Hapo tunakwenda kwa mgonjwa msafiri, safari ambayo inamruhusu yeye sheria kula ndani ya safari ile. Watu kama hawa wao ndio ambao mawali wao watakapopatwa na udhuru kama hizi za kufa kabla ya kuzilipa funga zao, na baada ya kuwa chance ya kulipa ilikuwa wanazo, lakini ghafla amekufa kwa ghafla, watalipiwa funga zao. Inshallah, kwa hapo tusimame. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.